Kwa siku lazima nile nyama kilo 2.
Okay.
Nakula mayai tray moja.
Kwa siku.
Na kunywa maziwa lita 2. Nakula matunda yenye uzito wa kilo 2, matunda mchanganyiko.
Kama papai, tikiti.
Papai, tikiti, vinakosi 50,000 kila siku enda kwa Mungu. Alafu anatokezea mtu mmoja ambaye amekosa akili hata za kukodi, anakwambia akulipe shilingi 30,000, 40,000. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa mara ya kwanza unapigiwa simu kwamba unatakiwa uende ukamlinde mwanamuziki Diamond Platnumz, ulijisikiaje?
Hakuna mtu yoyote duniani ambaye hataacha kufurahia akipigiwa simu ya kwenda kukaa na mtu ambaye ni star katika eneo husika. Si unaelewa? Mtu yoyote, hata ukialikwa leo hii uende Ikulu ukachukue contact Ikulu, Mama Samia amealika watu, na imani siku hiyo utaenda hata kuchukua suti ya mkopo ili mradi.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na msemaji wa mabouncer Tanzania ambaye unamuona mbele yako anaitwa Emmanuel Ngweta. Kuna vitu vingi ambavyo tutazungumza, lakini pia hatutakosa kugusia zawadi ambayo ilitolewa siku ya jana, yani Diamond alimzawadia ndinga bouncer wake ambaye ni Onesmo Rupia, au sio? Nadhani wengi mliona surprise ambayo Diamond aliifanya siku ya jana akirudisha fadhila kwa mlinzi wake, yani bouncer wake. Sasa nikaona nije hapa nipige story na msemaji wa mabouncer, lakini pia tutazungumza changamoto ambazo wanakumbana nazo mabouncer kwenye harakati zao za kugadi mambo ya kumlinda mtu fulani, au sio? Kwa hiyo bouncer Emmanuel Ngweta atazungumza mambo mengi ndani ya PTV Tanzania. Pende moja kwa moja mtazamaji uweze kumsikia. Karibu.
Namshukuru Mungu, harakati zinaenda vizuri na kila kitu kinaenda vizuri. Mungu mwema.
Okay. Nimekuja tupige story kidogo. Changamoto ya ubouncer hasa ni nini?
Na changamoto za bouncer ni nyingi sana.
Kama zipi kubwa zaidi?
Malipo.
Malipo.
Malipo yamekuwa chini sana.
We.
Asilimia kubwa sana sasa hivi malipo yamekuwa ni madogo mno, tofauti na kazi ambayo watu wanafanya.
Kwa nini? Okay.
Sijajua sasa ni mtu kati hapo au sijajua ni matajiri wenyewe wamefilisika, sijajua. Ila malipo yamekuwa ni madogo sana tofauti na vile ambavyo tungetarajia labda. Maana zamani ilikuwepo watu wanafanya kazi kwa shilingi 25,000, lakini tukaja tukaipambania ikafika 30, lakini bado matajiri wamekomaa kwenye pesa hiyo hiyo, huko angali maisha akiwa ameshapanda juu. Kwa sababu inahitaji angalau wafanye hata shilingi 50,000 ili mambo yaendelee kuwa sawa sawa na vile ambavyo dunia inaenda.
Issue inawaumiza kiasi gani?
Da, issue inatuumiza pakubwa sana. Nikiwa kama msemaji wa mabouncer Tanzania, issue inatuumiza pakubwa sana kwa sababu tunaingia gharama kubwa sana katika kufanya mazoezi. Tunaingia gharama kubwa sana katika kupata milo, kwa sababu mlo wa bouncer na mlo wa mtu wa kawaida ni vitu viwili tofauti.
We.
Bouncer anakula chakula kingi sana na anahitaji kula vyakula vyenye protini ili aweze kumaintain mwili wake. Sasa kama utampa bouncer shilingi 30,000, afu bouncer wewe ana familia, bouncer wewe ana majukumu mengine, ni kumuua kabisa, yani kutaka asiwepo, asiendelee kufanya kazi tena. Na ukiangalia bouncer pia wana mchango mkubwa sana katika taifa. Kwa ni lazima mabouncer wazingatiwe kwa kupewa stahiki zao wanazostahili. Ndio.
Okay, wewe unakula mlo wa aina gani?
Da. She yangu mimi kula yangu kwa siku ni shilingi 50,000.
Kula kwa siku?
Kwa siku tu nakula shilingi 50,000.
Ile aina mbalimbali ya vyakula.
Kwa siku lazima nile nyama kilo 2.
Okay.
Nakula mayai tray moja.
Kwa siku.
Na kunywa maziwa lita 2. Nakula matunda yenye uzito wa kilo 2, matunda mchanganyiko.
Kama papai, tikiti.
Papai, tikiti, vinakosi 50,000 kila siku enda kwa Mungu. Alafu anatokezea mtu mmoja ambaye amekosa akili hata za kukodi, anakwambia akulipe shilingi 30,000, 40,000.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo kama unakula 50,000 kwa siku na umepata kazi ya 30,000, hasara hiyo
ni hasara kubwa sana. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba bwana msemaji analinga akiitwa kwenye kazi aje. Sio kwamba nikiitwa kwenye kazi siji, huwa naangalia kwenye hii kazi naenda kufaidika nini. Siendi tu kufanya kazi ili mradi tu naenda kufanya kazi. Lazima niangalie hii kazi inaninufaisha vipi mimi kama msemaji.
Okay.
Hii kazi hata nikiambiwa nimuite mtu mwingine ananufaika vipi. Kwa hiyo kazi nyingi sana ambazo zinakuja za hela mbuzi waga mimi nazikataa, nazipiga chini.
Hela mbuzi.
At least mtu nakuja bwana, mimi na shilingi 70,000 naweza nikakuelewa.
Sasa hiyo 70,000 masaa mangapi?
70,000 naweza hata unaweza kumpata ofa masaa 8 kwa shilingi 70,000 yake. Sawa. Unaweza kumpa ofa hata ya masaa 8 au hata 10 ikiwezekana, kwa sababu kuna shughuli zingine ambazo mnaenda kufanya, mnafika pale kabla ya wakati wa shughuli kuanza. Kwa mkifika pale kabla ya wakati, mnaweza mkasubiria we shughuli ikianza, mnaweza kushangaa mfanya masaa 3 na masaa mliosubiria pale naweza kabla mawili. Unajua huwezi ukafika sehemu ya kazi ukaanza kazi hapo hapo.
Okay, sawa.
Utafika na kujiandaa.
Kwa mfano umepata kazi ya 30,000, hiyo ni masaa mangapi unakuwa unamgadi mtu?
30,000 sasa fine ndugu yangu.
Okay.
Tusizungumzie swala 30,000. Huko nilishavuka. Nishavuka. Nilianza kufanya kazi shilingi 5,000. Sasa leo niambie shilingi 30,000.
Ulianza kufanya kazi kwa kiasi?
Mimi naanza kufanya kazi za ubouncer nalipwa 5,000.
Du.
Kipindi hicho kina Bodi Manguvu hapo. Kina Double Difu kipindi hicho cha nyuma, kina Big Chris. Sawa. Kwa tulishavuka huko na shilingi kwenye hela hiyo, tukapanda tukapanda mpaka sasa hivi tumefika kiwango sasa at least
Okay.
nataka jamii ijue nini ninachokifanya, hata malipo anatakiwa alipo vipi. 50,000. Tumeshavuka kwenye shilingi 30,000 sasa. 30, 40,000 tushavuka kwa sababu hali ya maisha na yenyewe imeshapanda.
Okay.
Ndio.
Kulingana na hizo changamoto ambazo umezungumza kwamba changamoto ya ubouncer ndio hiyo unaizungumza. Na mpaka sasa hivi umefanya hii kazi ya ubouncer kwa muda gani? Japo changamoto ni nyingi sana.
Hii kazi nimefanya kwa muda mrefu.
Zaidi ya miaka 5?
Hapana, zaidi ya miaka 15 sasa.
Miaka 15.
Zaidi ya miaka 15 nafanya hii kazi.
Okay. Manufaa gani ambayo unayo sasa hivi?
Kuna hii kazi nimeoa shehe wangu. Hii kazi nimenunua kiwanja. Hii kazi inanifanya nilee familia yangu na ndugu zangu wanaonizunguka.
Tathmini za haraka haraka. Kwa mwaka account benki inasoma shilingi ngapi?
Kwa mwaka do nisiwe muongo. Siwezi kukitaja kiwango cha pesa ambayo kuna akaunti yangu sababu ni siri yangu, ndio maana ipo kwenye akaunti yangu.
Zaidi ya milioni 4 5.
Huko kudogo sana shehe wangu.
Milioni 10.
Tuanzie kwenye 10 hapo kuendelea. At least hapo. Kama naweza kumiliki kiwanja cha milioni 6. Kwa hiyo it means kwamba ki account angalau ina vimichuzi michuzi fulani ambavyo kwa 10 kuendelea.
Michuzi. Sawa sawa, ni jambo jema sana. Okay, sasa hivi kwa muda ambao umekaa kwenye hii kazi ya ubouncer, umefanya kazi na wasanii wangapi kabla ya kufika kwa Diamond Platnumz?
Ndio. Da. Aisee ndugu yangu. Mimi nimefanya kazi na watu wengi.
Watu wengi sana.
Watu wengi mbali.
Ulianza na watu wa kawaida halafu kaenda kwa wasanii eh?
Mimi nimeanza kufanya kazi klabu.
Kwenye maklabu huko.
Kabla kwanza klabu nimeanza kufanya kazi na mtu personal ambaye hakuwa maarufu sana, lakini nimeanza kufanya kazi na watu ambao wa kawaida. Baadaye nikaja nikafanya kazi na viongozi wa kiserikali. Baadaye nikaja nikafanya kazi kwenye maklabu, fanya kazi kwenye klabu nyingi sana. Baadaye nikafanya kazi kwenye maharusi. Baadaye ndo kuja kufanya kazi na wasanii.
Umefanya kazi mpaka kwenye hivi vituo vya mabasi eh?
Nimefanya kazi kwenye vituo vya mabasi, kwenye makampuni ya ulinzi nimefanya. Kwa sababu hata hivyo mimi pia nimesoma masuala ya ulinzi.
Okay.
Nimesomea masuala ya ulinzi, policing community.
Okay.
Nimesomea mambo hayo, namna ukamataji salama Na vitu vyote vinahusiana na masuala ya ulinzi.
Okay. Nataka tufahamu kitu kimoja. Malipo ya mtu binafsi na malipo ya msanii, utofauti wake ni upi?
Kwa swala la kulipa ni moyo bro. Kwa swala la kulipa ni mtu tu. Mnaweza mkakubaliana kwamba bwana nitakulipa labda shilingi 50,000, kwamba nitakulipa 50,000. Lakini mwisho wa siku shangaa kakufungulia kibunda akakunjuka. Kakupa kitita.
Kafungua moyo.
Kafungua moyo kutokana na nini? Labda ulivyomfanyia, unajua kazi zinategemea makubaliano, anaweza akawa tofauti na malipo. Sawa. Na malipo yenyewe hayawezi akawa chini ya makubaliano. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukafanya yani ukamhendo yule mtu, ukanyenyekea, matokeo yake unakuja kupata mtu ulikubaliana naye shilingi 50,000 kakupa 200,000, ukubaliana naye shilingi 50,000 kakupa milioni. Unaelewa? Kwa ndivyo inavyokuwa.
Okay. Ulishawahi kukumbana na changamoto?
Nimekosa sana spoke. Kwa mtu asione mtu amefika level fulani kwa jua kaibuka mbali sana.
Okay. Kwa mara ya kwanza unapigiwa simu kwamba unatakiwa uende ukamlinde mwanamuziki Diamond Platnumz, ulijisikiaje?
Hakuna mtu yoyote duniani ambaye hataacha kufurahia akipigiwa simu ya kwenda kukaa na mtu ambaye ni star katika eneo husika. Si unaelewa? Mtu yoyote, hata ukialikwa leo hii uende Ikulu ukachukue contact Ikulu, Mama Samia amealika watu, na imani siku hiyo utaenda hata kuchukua suti ya mkopo ili mradi uweke angalau na mimi kwamba jamani nilikanyaga eneo takatifu.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo sitopenda kulizungumzia sana huko kwa sababu ile yule ni ana ni icon na watu wake ambao wana kibali cha kumsemea ama kumzungumzia.
Icon. Wanamsemea.
Ehe. Na hata kuniita pia mlinzi wa bodyguard wa hiyo kidogo pia na yenyewe haijakaa sawa. Kuna official ambaye yuko pale. Yule ndo anatakiwa sasa azungumze yeye, bwana mimi nilipiga fulani fulani fulani. Hapo sawa.
Okay. Sawa, lakini tuliona jana bwana official bouncer wa Diamond Platnumz Onesimo.
Ehe, hapo sasa nitaweza kuzungumza kwa sababu yule ni bouncer na mimi ndo msemaji wake.
Au sio? Sawa. Sawa. Bwana, siku ya jana tuliona bouncer Onesimo ambaye ni official bodyguard wa mwanamuziki Diamond Platnumz alizawadiwa ndinga aina ya Alphard na mwanamuziki Diamond Platnumz.
Naam.
Wewe kama msemaji wa mabouncer ulionaje? Kwa sababu na wewe ulikuwepo pale kwenye tukio.
Da, lile jambo cha kwanza limeonesha namna gani mabosi wanavyojali watu. Sawa. Na imeonesha namna gani watu wanavyojituma na kuweza kutunukiwa. Kiukweli bila kupepesa macho, Onesimo ni mtu mmoja ambaye ana principles zake za tofauti, ana kanuni zake za tofauti.
Kanuni zake.
Onesimo unaweza ukamchukulia poa, lakini ni mtu mmoja ambaye ana misimamo yake katika kazi yake, na misimamo yake ndio imemfanya aweze kuzawadiwa kile ambacho ulichokiona jana. Onesimo ni mtu fulani ambaye huwa anaga masiara anapokuwa kazini. Utakuwa na masiara sehemu zingine, lakini anapokuwa kazini ni mtu ambaye yuko straight, kanyoka. Na kama ulivyomsikiliza bosi wake alivyosema kwamba wakiwa kazini anamtreat kama mdogo wake. Masuala ya bosi anatoka, lakini ukiingia kwenye masuala ya usalama lazima amtreat kwamba bwana, hapa hichi hatufanye, tunafanya kile. Hata kama itakiwa fanya hapana, tufanye hii kwa sababu ya usalama, kwa sababu yuko pale ni mtu wa usalama. Kwa hiyo bosi wake kaona, kafanya naye kazi kwa muda mrefu, kaona kwamba bila mtu huyu yamkini kuna mambo fulani angempata tofauti. Naelewa? Onesimo ni mtu ambaye anatunza siri. Kwa mara ya kwanza Onesimo kafanya interview jana. Umewahi kumuona Onesimo anaongea kwenye media yote? Hata siku moja. Kwa nini? Anajaribu kutunza. Katika kuongea nyewe waandishi wa habari mnachokonoa mambo mengi, unaweza mkajikuta anaongea hata visivyotakiwa kuongea, lakini ameweza kumaintain hicho kitu mpaka sasa hivi. Kwa maana ndo maana bosi wake akaona amfanyie surprise ambayo amemfanyia jana. Mimi nampa hongera sana Onesimo kwa sababu ameonesha yaani amekuwa mfano wa kuigwa. Na kupitia Onesimo mimi naamini kwamba watu wengi sana wataiga kutoka kwake. Onesimo ni kiongozi mwenzangu katika Katika viongozi wa mabouncer Tanzania ni kiongozi tena wa juu kabisa. Anatakiwa mfano wa kuigwa kwa mabouncer wengine wote waliotizama jana na waliosikiliza jana. Onesmo sio mwongeaji kabisa kwenye media yote. Utamkuta yuko busy na kazi zake na anafanya kazi zake kwa kujituma na kwa bidii. Sawa. Ndio maana bosi wake akaona kazi yake anafanya njema, akamzawadia hicho mzawadia.
Ndinga.
Alfad.
Alfad.
Na yeye pia akuacha kushukuru kwa mabouncer kwenye magrupu yetu. Alishukuru akasema jamani, yote ni kwa sababu ya nyie pia. Kwa sababu bila yeye, bila mabouncer wengine kushirikiana nao wasingeweza kufika pale. Lakini katushukuru na kashukuru na watu wengine, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo naamini mabouncer wengi tutaiga kutoka kwa Onesmo.
Okay.
Hata kama tuna matajiri wetu hawana hela, hata baisikeli watatununulia tu.
Sawa sawa.
Mambo yaende.
Jambo jema sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.